Tukisonga mbele, mtazamaji, wanasiasa wamehimizwa kuzingatia ukomavu na kudumisha amani wakati wa kampeni zao kote nchini kufuatia kukithiri kwa visa vya ghasia na uhuni wakati wa mikutano ya kisiasa. Akiongea huko Tala, kaunti ya Machakos, mbunge wa Matungulu Stephen Mule alikashifu vikali ghasia zilizoshuhudiwa siku ya Jumapili wakati wa mkutano wa vuguvugu la Linda Mwananchi huko Homa Bay, huku akitoa wito kwa kanisa kuwa mstari wa mbele kwa kuhimiza umoja.
Mbunge wa Matungulu Stephen Mule ameonya kuwa iwapo wahuni wanaovuruga mikutano ya kisiasa hawatakabiliwa, taifa hili huenda likajipata pagumu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
I want to condemn in the highest order the violence be hospital to leaders right now. It is a shame. I will call it a shame, and we want the church to come on board to make sure that we have peace in this country.
Na baadhi ya viongozi wa vijana katika kanisa la Adventist humu nchini pia wameunga mkono wito wa kuhimiza amani na kuwataka vijana kutokubali kuchochewa kisiasa.
I've learned how to take care of my body, not to engage in bad things and bad decisions that are going to distort the way I've been brought up since childhood.
That let our young people be calm. Let our young people exercise their democratic rights of making choices by ensuring that they don't go violent, they demonstrate their democratic right at the ballot box.
Kwingineko, baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya wamedai kuwa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anawahujumu viongozi wa eneo hilo, huku akidai kwamba ni washirika wake.
Msidanganywe, mwaka wa 2027 atakuwa makamu wa rais na rais wa Kenya atakuwa William Ruto. Msidanganywe kukaa nje.
Huwezi kuwa unatutukana, unatudunisha kama watu ya Mlima Kenya Mashariki. Sisi sio twera ya kukufuata vile unataka.
Kwingineko, huku taifa likijitayarisha kwa uchaguzi ujao, jamii za wafugaji huko Isiolo zimezindua utaratibu wao wa kitamaduni kuwatambua na kuwateua wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali za uchaguzi katika kile kinachofahamika kama demokrasia ya majadiliano.
Hawa ndio wataamua wa jamii yetu tutaelekea wapi. Hii mambo ngine watu atulize boli.
Sisi jamii ya Turkana tutakuwa pamoja na kura yetu itakuwa kwa box moja na hatutagawanyika, na hata kama kuna wale wanafikiria sisi tutagawanyika, hatutagawanyika. Sisi kama jamii ya Turkana tuko pamoja na viongozi wetu.
Michael Mwandhiga, Kurunzi Mashinani.